Mkubwa unaotokea kwenye mji wa Tunduma. Na ninawaambia waandishi wa habari, pelekeni taarifa hizi Mheshimiwa Rais aweze kujua, na tunataka aunde tume au amtume CAG kuja kufanya ukaguzi katika miradi kadhaa kwenye mji wa Tunduma. Angalieni makamu wenu mwenyekiti Punte, angalieni diwani wenu Mlimba ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wengine wamekaa wanaunguruma unguruma, hakuna kazi yote wanayofanya. Huu mradi wa stendi mnaouona kwenye eneo la Mpemba, mradi huu ulitengewa bilioni 1 na milioni 600. Unapozungumzia bilioni 1 sio fedha ya mchezo, ni fedha kubwa sana kwenye miradi kama hii. Na Mheshimiwa Magufuli pamoja na madhaifu yake mengi aliyofanya, lakini kwenye stendi alitoa fedha na stendi zote zilijengwa kwa kiwango. Nendeni mikoa yote Tanzania, maeneo aliyotoa fedha Magufuli, stendi zimejengwa za kiwango kabisa, tofauti na uchafu ulioko hapa Mpemba. Hapa Mpemba huu ni uchafu. Bilioni 1 na milioni 600 imekwisha. Wakati tunasoma ramani ile ilivyokuwa imekuja kujenga stendi, ilitakiwa baada ya kujenga stendi kuzungusha majengo waweze kupiga slabu pale chini au kuweka zege kuhakikisha kwamba stendi eneo lote linakuwa na zege. Leo ukienda pale wameweka chumba na sebule kaseka nani kazege, alafu eneo lote wananchi wanateseka na tope, eti wamejenga stendi pale. Bilioni 1 na milioni 600 imekwisha pale. Lakini kwa bahati mbaya, namtuhumu sana mkuu wa wilaya, pamoja na fedha hizo kuisha bilioni 1 na milioni 600, amemwamuru mkurugenzi atoe milioni 250 kuongezea mpaka zimefika bilioni 1 na milioni 850. Fedha hizo ni wizi na utapeli mkubwa uliofanyika pale. Tunataka CAG aweze kukagua miradi ile kuhakikisha kwamba tunajua mradi huu value for money ya mradi ule, kwa sababu tunajua kuna wizi mkubwa uliofanyika pale. Yale majengo yote mnayoyaona pale, asilimia 95 yamejengwa na wananchi. Wao wamejenga bloko moja tu ambalo lina vyumba karibuni vitatu, ndio yamejengwa na serikali. Vyumba vingine vyote vimejengwa na wananchi wenyewe baada ya kugawia maeneo pale. Kwa hiyo tunataka ukaguzi ufanyike pale. Lakini pia kuna mradi mwingine wa shule ya Tunduma TC pale maporomoko kama mnashuka pale. Mradi ule ulitengewa shilingi bilioni 1, lakini fedha iliyotumika pale ndugu zangu zimeliwa shilingi milioni 364 zimeliwa kwenye shule ile, na ushahidi tunao, na kama hawawezi kukubali watupeleke mahakamani tuwatolee ushahidi na wao watoe uthibitisho kama kweli wajala fedha hizo. Kwa hizo ni fedha zimelika, madiwani wako pale, na nataka niwape mfano mmoja na wao ninavyowaambia kwamba madiwani wale ni zero. Hebu angalieni, kulikuwa na kazi ambayo inafanyika pale ya milioni 111, fedha iliyokuwa imepelekwa kwa ajili ya kujenga mabweni, lakini fedha ile ililiwa na mtu aliyekuwa anajenga pale hakuwa na mkataba wowote uliokuwa umesainiwa na mwenyekiti wala mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Kwa mujibu wa sheria, hakuna kazi yoyote inaweza ikafanyika kwenye mji wa Tunduma kama hakuna sahihi ya mwenyekiti wa halmashauri wala hakuna sahihi ya mkurugenzi wa halmashauri. Walikuwa wamekaa tu wanalala usingizi, kumbe ndio upigaji wa fedha. Kwa hiyo tunahitaji miradi hiyo iweze kukaguliwa ili wananchi wajiridhishe kama hizo fedha zimetumika vizuri au hapana. Ushahidi tunao. Lakini pia ndugu zangu wana wa Tunduma, kipo chanzo kikubwa nilichokianzisha mimi nikiwa diwani. Nikiwa diwani wa mji wa Tunduma, nilifanya proposal ya kuanzisha chanzo cha magari yote yanayovuka kwenye mji wa Tunduma kuelekea Zambia na kurudi. Tukasema chanzo hiki kwa sababu ndugu zetu wanaopita hapa na magari wanaweza wakachangia shughuli za maendeleo kwenye mji wa Tunduma. Nikasema lazima tuanzishe geti pale kuhakikisha kwamba tunachukua fedha, na tulianza na shilingi 5,000 kukusanya mapato ya mji wa Tunduma ili zitusaidie kujenga shule na michango mingine iweze kupungua. Tulikusanya fedha nyingi na tulifanya makubwa kwenye mji wa Tunduma, lakini leo fedha inayokusanywa pale ni wizi mtupu. Tunamtaka CAG aweze kufanya ukaguzi mradi ule una wizi wa kupindukia, tunahitaji ukaguliwe haraka iwezekanavyo ili hawa watu wabainike na wachukuliwe hatua za kinidhamu na hatua za kisheria. Kwa kuna wizi mkubwa unafanyika pale. Lakini pia ndugu zangu wana wa Tunduma, huko mradi mwingine wa hospitali, wakati naomba kura kwenu hapa niliwaambia nikasema, mkinichagua kwa mbunge wa jimbo la Tunduma nitahakikisha tunapata hospitali yenye hadhi ya wilaya. Nikaambia nikifika bungeni nitapiga kelele na nitamwambia waziri, usiponiletea hospitali yenye hadhi ya wilaya kwenye mji wa Tunduma kutokana na makusanyo yanayofanyika kwenye mji kwenye mpaka wetu pale, nitakuja kuambia wananchi wa Tunduma tufanye maandamano kuzuia magari yasivuke. Kwa hiyo nilipofika bungeni nikasimama nikaambia, nimewaahidi wananchi wa mji wa Tunduma kwa sababu Nimeahidi siwezi kurudi nyuma, Mheshimiwa Waziri, kama hakuna hospitali na kwenda kuitisha maandamano kwenye mji wa Tunduma, hakuna gari itakalovuka kwenye mji wa Tunduma. Waziri akasema tulia, tunakuletea hospitali. Hiyo hospitali ilikuwa inajengwa pale, mnaiona, si ndio jamani? Nimeiacha imejengwa kipande kimoja, lakini kipande cha pili kilikuwa bado hakijajengwa. Na waziri mkuu alivyokuja hapo, nafikiri wa Mpemba mlikuwepo, walikuwa wana CCM wamejaa wengi sana. Nikamwambia waziri mkuu, waambie wananchi, waambie wana CCM hao, hiyo hospitali nimeiomba pesa, nimekaa na wewe ofisini, tumezungumza, pesa zimekuja, hospitali inajengwa na leo umekuja kuiangalia, waambie kama ni mimi nimeomba hospitali hiyo. Waziri mkuu akawa anacheka pale ananiangalia, nikamwambia ambie usicheke, niko serious hapo. Lakini kilichotokea ndugu zangu, fedha iliyokuwa imeletwa pale, kwa sababu mradi ule ni wa bilioni 9, mara kwanza zililetwa bilioni 3 zikafanya vizuri, lakini fedha zilizoletwa kipindi cha katikati hapa wakati hatupo, tumepata taarifa ambazo si rasmi kwamba bilioni 1 imelika pale. Tunahitaji ukaguzi wa CAG akaweze kukagua ile hospitali, kwa sababu inaonyesha kuna upotevu wa bilioni 1. Bilioni 1 sio fedha ndogo. Hakuna mradi kwenye mji wa Tunduma ambao haujaliwa fedha na serikali ya CCM pamoja na hawa ambao ni wa mchongo katika mji wetu wa Tunduma. Tunahitaji ukaguzi ufanyike haraka iwezekanavyo. Lakini ndugu zangu, mmepata taarifa kuna soko la machinga linajengwa stendi ya zamani pale. Ukiangalia ile ramani waliokuwa wametuletea iko Dodoma pale. Walichukua Dodoma wakaileta hapa, wakasema wanahitaji kujenga soko la machinga kama lile pale. Lakini kilichotokea kwenye lile soko, angalieni, ukifika pale wamezungusha mabati namna hii. Kwanza mabati yalisogea huku, wameona hela zao wamekula, wameyapeleka tena ndani ili kupunguza eneo. Sisi tunawatazama tu, ndio jamani? Na tutasema lazima jambo hili lifanyike. Sasa wamepeleka mara kwanza milioni 380. Ukweli milioni 380 zilizofika pale walikuwa wamejenga vyoo, hata ukimwingia mama kiingia namna hii hawezi kugeuka namna hii. Mama mmoja tu ambaye anajitahidi sana, diwani wa viti maalum wa Chama cha Mapinduzi, mama huyo ni mke wa mama Mwandusu, mama mjane yule, akauliza akasema, hizi fedha zilizoletwa hapa mbona matumizi yake hayaeleweki? Sasa Mlimba kwa sababu naye ameshalamba asali pale, akaanza kumzuia na sauti lake lile baya, anaunguruma tu, wewe mama sikuelewi, hujatoa hoja vizuri, hebu eleza vizuri. Mama anaeleza mara ya pili, sasa hujaeleweka vizuri. Sasa mtu kama huyo mnasema kwamba eti ni mwenyekiti anaongoza madiwani, ameshindwa kulinda fedha za wananchi, anashindwa kuungana na diwani anayetoa hoja, anakwenda kuanza kutafuta namna ya kuzuia hoja za madiwani ili fedha za wananchi ziendelee kuliwa. Kwa hiyo fedha imeliwa pale, yule mama alizungumza, lakini juzi wameongeza fedha zingine. Cha kushangaza, mkuu wa mkoa si wamemwita, ameenda kuangalia pale, mkuu wa mkoa akasimama akasema, hizi mmeleta shilingi ngapi? Milioni 411. Majengo ya milioni 411 yako wapi? Ndio haya hapa. Asema ndio haya mheshimiwa. Akasema mna shilingi ngapi iliyobakia? Kwa kweli mheshimiwa hamna kitu kabisa. Hatuna hela iliyobaki. Akasema hivi wewe kwa akili yako unaona haya majengo ni ya milioni 411? Akasema ndio. Hebu eleza vizuri. Akasema siwezi kueleza sana, labda mkurugenzi aeleze. Mkurugenzi naye bila aibu anasema oh, nilishachukua hatua. Umechukua hatua? Watu wako wapi? Niliwahamisha. Wengine niliwasimamisha kazi. Nikasema huyu mwizi mkubwa na yeye. Mkuu wa mkoa akasema kamata hao watu, weka ndani haraka sana. Sasa hivi mkifika Irembo kule kuna watu 9 ambao wamekamatwa kwa sababu ya mradi ule pale. Madiwani wamekaa hawaelewi cha kufanya. Ukiwakuta barabarani wamechomekea suruali utafikiri watu, kumbe hamna kitu chochote. Sisi tunachokisema ni kwamba ule mradi ambao mkuu wa mkoa nikupongeze sana kwa kuwa mkali kwenye mradi ule wa soko la machinga, nikupongeze sana na nikwambie uongeze kasi, kwa sababu mji huu ni walafi, ni wezi na mafisadi wakubwa wamejaa hapa, kuanzia madiwani mpaka mkurugenzi wa mji wa Tunduma, wote ni mafisadi. Hatuoni mwenye huruma na wananchi wa mji wa Tunduma, hatuoni mtu mwenye huruma na matumizi ya fedha za walipa kodi kwenye mji wa Tunduma. Tunataka mkuu wa mkoa endelea kukamata na kuweka ndani na hakikisha kwamba miradi yote kwenye mji wa Tunduma unaikagua. Wezi wako wengi hawajaisha, ni wengi, hata gereza linaweza likajaa pale Irembo. Tunahitaji ukaguzi ufanyike haraka iwezekanavyo. Lakini Mheshimiwa Rais, tunaomba pia utathmini ubora wa mkurugenzi uliotuletea kwenye mji wa Tunduma. Anajinasibu kukusanya mapato mengi, Lakini pia ni mtu ambaye ameshindwa kusimamia mapato na mji wa Tunduma, mapato na matumizi kwenye mji wa Tunduma, kwa sababu watu wanaiba fedha. Alafu kibaya zaidi, akiiba fedha na watumishi wa umma anawazunguka, anawaacha watumbulie watumishi wa umma, yeye anabaki huko Tunduma, anaendelea kujipatia sifa. Tunahitaji mabadiliko yaweze kufanyika kwenye mji wa Tunduma.